Hiyo mambo vipi yetu wa Fety Media, ni siku nyingine tulivu kabisa yenye upepo mwanana kabisa. Tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto kubwa ambazo zinakuwa zinatokea hapa na pale. Ehe, sio habari za Tanzania tu, hapana. Tunakusogezea habari hata kutoka kwa Mantoni, sehemu zote. Ehe, pande kuu zote za dunia tunakusogezea kupitia channel yako pendwa ya Fety Media. So cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe more na kushare links kwa marafiki ili nanyi wapate kupata habari moto moto kutoka huku Fety Media bana. Unakosaje kusubscribe? Unakosaje kupata habari zenye uhakika na zilizokuwa mzuri kabisa murua kwa afya ya akili yako? Ni kuendelea kukaa na sisi Fety Media kwa sababu kuna mengi makubwa tunakuletea na mengi makubwa yanakuja soon. Aha, as you know, huwa sio peke yangu mundani, niko na bro ambaye anafika jina JRS, na leo kuna habari kubwa ambayo tumekusogezeeni, habari iliyowakumbusha watu kipindi hiko, ukinipa utamu utamu, ukinini utamu utamu, yani ngoma fulani ambayo ilikuwa imefanya mengi sana na ilikuwa imeunganisha wasanii hao wakubwa kutoka hapa nchini Tanzania. Najua namzungumzia nani bwana? Mr. Poz Kopos na Diamond Platnumz. Namzungumzia Ommy Dimpoz Omari Nyembo kama hivyo sikosei, na Diamond Platnumz bana. Kuna kubwa walilofanya kidogo limeshtua mashabiki, limeshtua huko mtandaoni na tikisa. Ni lipi basi? Twende moja kwa moja kupata kulijua kuhusiana na wawili hao, kwa sababu kulikuwa kunasemekana kwamba kuna beef kubwa sana juu yao, lakini kutokana na jambo ambalo limefanyika kidogo limeacha watu midomo wazi. Yani twende moja kwa moja tukapate kuyapata mengi zaidi kuhusiana na habari. Habari yako bro?
Ah, salama salama, vipi kaka?
Safi safi, misha vipi?
Ah, salama salama, Mungu anasaidia kama hivi tunaishi. Sema.
Salama salama. Diamond tumekuwa ni mtu wa kumzungumzia sana. Wacha sasa twende kwa upande wa Ommy Dimpoz. Tutarudi kwake. Bwana, muziki wa Ommy Dimpoz unauonaje kwa sasa hivi baada ya masuala yote yaliyomkuta, operation ya koo hapa na pale, kuwa sawa, kurudi na albamu yake? Unauchukuliaje yani muziki wake ukifananisha kwa sasa na muziki wao kina 99 kipindi hicho?
Ah, mziki anaoimba Ommy ni mzuri na ni msanii ambaye anafanya mambo mengi sana mazuri makubwa, lakini yani mashabiki zake kiufupi tuna kiu ya kusikiza ngoma back to back. Ommy Dimpoz jue amelizika sana, yani amerelax sana. Niseme yani anatoa ngoma yani kwa nadra sana. Blaza Ommy, popote kama unanisikia, toa ngoma blaza, tunahitaji ngoma mtaani. Yeah.
Lakini tunaona alidrop pale nani albamu yake, na baada ya albamu kuna collab alifanya na hawa Black Diamond kutoka kule South Africa. Unachukuliaje ile mapiano kwanza alikuwa amefanya collab? Maana ilikuwa ndio first ngoma yake ya mapiano kuifanya na watu kutoka huko South ya Africa.
Ah, sina mashaka na uwezo wa Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ni msanii ambaye anajua sana, hata akifanya mapiano ni ngoma ambazo zinakuwa kali sana, kama ile Dede Dede ile si ya kwaito ile. Yaani mziki wote yeye anaupiga yule jamaa. Yaani jamaa anajua sana. Yaani mimi kwa sababu kwanza tu mtu ukiwa karibu na Alikiba mpaka Alikiba amekukubali ujue wewe una kipaji kikubwa sana. Na Ommy Dimpoz na Alikiba ni mashikaji sana. Kwa hiyo anajua kipaji ni kipi.
Bana,
Yeah.
Bana, kuna mengi yalizuka between Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz nyuma sana, kitambo sana, baada kidogo ya kuonekana kama wana utofauti mmoja au mwingine, watu wakabaki ku mdomo wazi baada ya uzinduzi wa kushirikia nani ya Manara TV pale, wakapeana salamu, lakini ilikuwa ile si unajua. Lakini juzi kati hapa tumeona clip ambayo ikitembea kwa mtandaoni ikiwahusisha wasanii hao wakiwa na msanii fulani huko Dubai wakiketi meza moja, Hamisa Mobetto, Diamond na huyo msanii. Watu haraka haraka wanaanza kuassume either bifu lake na Diamond limekwisha au kutokana tu no way wamekutana sehemu ya kuspend na nini, na afu wote ni Tanzanian people wakaamua have a fun for a minute, au ndo mambo ya kutafutana makiki tena.
Ah, kwa upande wa kutafuta kiki hapa sidhani kama ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu wasanii walikuwa na tofauti na hatukuweza kuona ukaribu wao. Kwa hiyo sijajua ni kipi ambacho kimeweza kuwasibu ama kimeweza kutokea, na watu wengi sana wameshangaa kuwaona tena wapo karibu. Mimi nadhani hapo kuna kitu ambacho kinafuata ama kuna mtu amewapatanisha.
Kwa haraka haraka unaweza kusema ni nani pengine ambao amehusika zaidi kuwasogeza watu karibu?
Yeah. Maana kwa sababu mara kwanza tuliona kwa Manara na Manara alimleta pia Ommy wakapeana mikono. Mimi nahisi ni Manara.
Ya Manara ndo amehusika kuwapatanisha.
Wewe unachukulia swala hili la wao sasa kama ndo wamerudi wamekuwa friends.
Ni jambo zuri kwa sababu wote ni wasanii afu ni watu ambao naweza kusema ni kama familia wale, kwa sababu sisi tumeanza kuwafahamu wakiwa pamoja, ushaona. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na kama kweli wamepatana wawe tu kitu kimoja.
Lakini pia kurudi kwa watu wawili kwa pamoja kidogo watu wakaanza kuvutia mambo fulani kwamba sasa hivi hatutoweza kumuona tena Ommy Dimpoz na Alikiba. Kwa upande wako unaichukulieje ili baada ya Ommy Dimpoz kurudisha upendo kwa kaka yake, kurudi kuwa marafiki? Unadhani je, ule upendo ambao alikuwa nao kwa msanii mwenzie Alikiba rafiki yake wa kitambo na ambao walikuwa wanasapotiana sana utaendelea kuwepo?
Yeah, kwa nini siwepo? Mbona Kiba kipindi kile Ommy amepiga naye ngoma, lakini Ommy alikuwa rafiki wa Diamond. Ushaona? Na mpaka wanagombana Diamond bado ni marafiki, yani tangia muda ni marafiki. Kwa hiyo sijaona kitu cha ajabu hapo.
Watu wanakuambia kuna unafiki fulani utakuwa unaendelea kati yao sasa. Unajua huyu akiwa huku na huku kidogo kuna kwa anachota huku anapeleka huku anachota huku anapeleka huku. Bwana ngoma hii hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kwa upande wako unadhani je, iko kitu kinawezekana ikatokea kwa wanaume?
Hapana.
Unafiki hapa na pale.
Unajua Alikiba ni mwana sana, afu yupo visi sana. Unajua hata ukiangalia wakina Barnaba ni mtu ambaye ni mshikaji wake, lakini Barnaba naye pia kwa Mondi ni mashikaji. Kwa hiyo ni watu ambao yani vita wanakwambiaga yani mfano sisichukulie yani hivyo. Vita wewe na mke wako usilete mpaka kwa majirani ama kwa marafiki. Kisa rafiki anakuja kutembelea wewe na mke wako mmepigana, basi unawanunia wote. Huo unakuwa ni ushamba. Yeah.
Okay. Pengine lolote lile la kumshauri Ommy Dimpoz, watu sasa hivi muziki umebadilika na ukitulia tu kidogo kuna mtu anakuja na kupiku. Kwa upande wako unadhani ni kipi ambacho anatakiwa kufanya kaka yetu Ommy Dimpoz ambaye sasa ndo kama milango fulani angalau imeweza kufunguka kwa mwenzie Diamond Platnumz, msanii mwenye umaarufu mkubwa na pia mwenye media ambayo inafuatiliwa sana hapa nchini Tanzania hata nje?
Mimi ushauri wangu kwake tunahitaji magoma kwa sababu sisi tunataka back to back. Ommy Dimpoz ni msanii ambaye tushampokea wa Tanzania na tunamkubali. Kwa hiyo tunahitaji manyimbo mengi sana yafanyike, makolabo mengi, ngoma akifanya na Alikiba inakuwa jiwe sana. Tunahitaji tena apige kolabo na Kiba, hata kolabo tatu hivi tuzisikie. Tumemiss sana ile muunganiko wao. Unajua wanapokuwa wawili wale wanafanya kitu kinakuwa dude. Umeona kuna naye naye kajiandaa si ile yani wale washakubalika.
Dude.
Yeah.
Na unaambiaje watu ambao wanakaa wakisubiri Ommy Dimpoz ule ukaribu uliokuwa nao na Kiba upungue?
Mimi nawaambia watasubiri sana kwa sababu wale ni marafiki, ni kama family. Familia ile, familia haiwezi katengana hata siku moja. Hata kama watatengana ila watakutana tu. Yeah.
Nakushukuru sana.
Asante.
Basi shukrani za kipekee zikufikie kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi toka tunaanza mpaka sasa tumefika tamati, tuna sign out. Kitu cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe channel ya Fety Media na kuturn on notification, then kushare links kwa marafiki na mashikaji ambao unaona they are deserving to get more good news kutoka kwetu Fety Media. Fety Media, better for life.